Habari kamili. Kinshasa. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameingia kwenye mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Bukavu jana Ijumaa. Hayo yameripotiwa na mashirika kadhaa ya habari yakimnukuu mmoja wa viongozi wa kundi hilo Corneille Nangaa, huku wakazi wa Bukavu wakisema wamewaona waasi hao kwenye mitaa ya wilaya kaskazini mwa mji huo. Nangaa amesema wapiganaji wa M23 wameingia Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, na hii leo wataanza zoezi la kusafisha mji huo. Kukamatwa kwa mji huo ni mafanikio ya hivi karibuni kabisa ya M23 upande wa mashariki na ni pigo kwa utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambaye anakabiliwa na shinikizo la kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kundi hilo. Mapema jana waasi hao waliukamata uwanja wa ndege muhimu wa Kavumu kaskazini mwa Bukavu, na jeshi la Kongo lilitangaza kwamba askari wake wamerudi nyuma wakiwa na vifaa vyao. Hayo yamejiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika lilikutana jana kwa kikao maalum mjini Addis Ababa kujadili mzozo wa Kongo, lakini Rais Tshisekedi hakuhudhuria kikao hicho na badala yake aliwakilishwa na waziri mkuu. Addis Ababa. Viongozi wa mataifa ya Afrika wamekutana mjini Addis Ababa leo kwa mkutano wa kilele wa siku mbili wa Umoja wa Afrika unaofanyika chini ya kiwingu cha mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vita nchini Sudan. Mkutano huo umefunguliwa wakati juhudi za kidiplomasia zimeshindwa kuutatua mzozo wa Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaendelea kusonga mbele na jana wameukamata mji mwingine mkubwa wa Bukavu mashariki mwa nchi hiyo. Akihutubia mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema
In the Democratic Republic of Congo, the Congolese people have been suffering yet again by a brutal cycle of violence.
Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa Kongo wanateseka kutokana na mzunguko wa ghasia za kikatili, na mapigano yanayoendelea huko Kivu Kusini kufuatia kusonga mbele kwa M23 yanatishia kulitumbukiza eneo lote kwenye janga.
And the fighting in South Kivu as a result of the occupation of the M23 offensive threatens to plunge the entire region over the precipice.
Ni lazima kuepusha kwa gharama yoyote kuongezeka kwa mizozo ya kikanda.
Regional escalation must be avoided at all costs. There is no military solution.
Hakuna suluhisho la kijeshi. Hali hii lazima isitishwe na mazungumzo yaanzishwe tena.
The deadlock must end, dialogue must begin, the sovereignty and territorial integrity of the DRC must be respected.
Pia uhuru na mipaka ya DRC ni lazima viheshimiwe.
mbali ya mizozo, mkutano wa Umoja wa Afrika unatarajiwa kumchagua mwenyekiti mpya wa halmashauri kuu ya umoja huo atakayechukua nafasi ya Moussa Faki Mahamat anayemaliza muda wake. Wagombea watatu akiwemo mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga wanawania nafasi hiyo. Munich. Mkutano wa kimataifa wa usalama wa mjini Munich umeingia siku yake ya pili hivi leo, ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amehutubia na kujibu matamshi yaliyotolewa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance aliyekosoa msimamo wa mataifa ya Ulaya kuhusu demokrasia. Scholz ameweka wazi msimamo wake dhidi ya siasa za mrengo mkali wa kulia na kusema kwamba Ujerumani kamwe haitaruhusu watu kuingilia kati demokrasia yake. Mbali na hilo, Scholz amezungumzia vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi na kusema vita hivyo vitamalizika kwa amani ikiwa uhuru wa Ukraine utapatikana na ikiwa Ukraine itashirikishwa katika mchakato huo na si vinginevyo. Mapema wiki hii, Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza kwamba mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine yataanza hivi karibuni baada ya kufanya mazungumzo kwa nyakati tofauti na Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Zelensky wa Ukraine, jambo ambalo lilizua mjadala kwa washirika wa Ukraine barani Ulaya. Aidha, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuzungumza muda mchache ujao katika mkutano huo wa kimataifa wa usalama na pengine kujibu matamshi hayo yaliyotolewa na Trump. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Khartoum. Vikosi vya wanamgambo wa RSF vimewashambulia watu katika kambi ya wakimbizi ya Zamzam. Wakazi na matabibu wamesema wapiganaji hao wa RSF wanajaribu kuimarisha ngome yao huko Darfur, huku ikipoteza udhibiti katika mji mkuu wa Khartoum. Mapigano ya hivi karibuni yameendelea kuiweka Sudan katika hali mbaya zaidi, wakati ambapo nusu ya idadi ya watu wa Sudan wametumbukia kwenye baa la njaa, huku mamilioni wengine wakiwa wakimbizi tangu Aprili mwaka 2023. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limethibitisha vifo vya watu 7 kufuatia mashambulizi hayo ya hivi karibuni katika kambi hiyo, huku wakazi wa eneo hilo wakisema huenda idadi ya waliokufa ikawa ya juu zaidi. Shirika hilo limeongeza kwamba mashambulizi hayo yamewapa wakati mgumu madaktari wake kufanya shughuli zao katika kambi ya Zamzam. Shirika la kimataifa la uhamiaji linasema kambi ya Zamzam ina zaidi ya wakimbizi milioni 1 waliokimbia vita vinavyoendelea nchini Sudan. Gaza. Makundi ya wapiganaji wa Kipalestina ya Hamas na Islamic Jihad yamewaachia huru mateka watatu wa Israel kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Mateka hao waliokabidhiwa hivi leo kwa wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wamefahamika kama Alexander Tofanov, Sagui Dekel-Chen na Lea Horn. Israel inatakiwa pia kuwaachilia wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Mabadilishano hayo ya mateka na wafungwa yanafanyika baada ya wiki moja iliyogubikwa na wasiwasi wa kuvunjika kwa makubaliano legelege ya kusitisha mapigano. Mazungumzo ya dakika za mwisho yalisaidia kuepusha hali hiyo ambayo ingelirejesha Gaza katika vita. Na hatimaye Lom. Togo inafanya uchaguzi wa kwanza kabisa wa maseneta leo Jumamosi, hatua inayoimarisha katiba mpya iliyopingwa vikali na vyama vya upinzani vinavyosema itamruhusu Rais Faure Gnassingbe kusalia madarakani bila ukomo. Vyama kadhaa nchini humo vimetangaza kuhususia uchaguzi huo, huku mashirika ya kiraia yakisema mageuzi ya bunge la taifa hilo dogo la Afrika Magharibi ni kiini macho. Uchaguzi wa seneti awali ulipangwa kufanyika Februari 2, lakini mwishoni mwa Januari serikali iliyosogeza mbele kwa wiki 2 zaidi, ikisema inahitaji muda zaidi ili kuwapa nafasi wanasiasa kujipanga vyema. Gnassingbe ameongoza nchi hiyo yenye takriban watu milioni 9 tangu mwaka 2005 alipochukua hatamu kutoka kwa baba yake aliyekuwa madarakani kwa miaka 38.
UNICEF limesema mamia ya watoto walionaswa katika mapigano mashariki mwa nchi ya DRC wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono ikiwemo kubakwa na watu wenye silaha. Undani wa taarifa hii na Emmanuel Makundi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto viliongezeka kwa kiwango cha juu, UNICEF ikitoa wito wa kukomeshwa kwa machafuko wakati waasi wa M23 wakiendelea kujaribu kuchukua maeneo zaidi. Katika taarifa yake, UNICEF imewatuhumu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda pamoja na wanajeshi wa serikali wanaosaidiwa na wapiganaji wa Zalendo kwa kuhusika na vitendo hivyo. Katika muda wa wiki 2 zilizopita, zaidi ya watoto 1100 wasio na walezi wametambuliwa katika majimbo mawili ya Kivu kulingana na UNICEF. Shutuma za UNICEF zinakuja wakati mzozo kwenye eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini hauoneshi dalili za kupungua, ambapo maelfu ya watu wameuawa na makumi wengine kuyahama makazi yao.
Msikilizaji, tume ya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani nchini DRC MONUSCO hapo jana ilisema kwamba zaidi ya raia 80 waliuawa katika shambulio lililotekelezwa na waasi wa Codeco katika eneo la Djugu huko Ituri. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva amesema hivi hivi karibuni kwamba wakuu wa majeshi kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC watakutana kujadili namna ya kutekeleza maazimio ya kusitisha vita mashariki mwa DRC. Hiki ndicho katibu mkuu alichokisema alipozungumza na mwandishi wetu Carol Korir aliyeko Addis Ababa, Ethiopia.
Mwanzo kutakuwa na mkutano wa amri kuu wa majeshi katika hizo nchi unganishi za SADC na EAC ambao wataweza kutoa mipango ama harakati za vile kutakuwa na ile ceasefire. Alafu tutakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri mambo ya nchi za nje na pia masuala pia ya defense ambao watakutana na kupata report. La tatu pia tutakuwa na mkutano wa sekretaria ambayo inatekeleza masuala yote ya sera ambayo yametolewa kutoka SADC na EAC. Tunahisi ya kwamba kuna mwelekeo, siku za usoni tutaona upungufu katika ile hali ambayo iko, na watu walichukua huu mkutano very positively.